Ni siku 45 pekee ndizo zilizosalia kabla ya kivumbi chenyewe cha Agosti 8 kutifuliwa. Muungano wa upinzani uko mbioni kupiga muhuri wa NASA eneo la Magharibi, leo wakizuru maeneo ya Sirisia, Webuye, Cheptais na baadaye kutua kwa kishindo katika uwanja wa Posta Bungoma.
Tayari uamuzi wetu unajulikana kwamba hapa Jubilee tawe.
Nataka niulize watu wa Bungoma, hakuna kiwanja cha dansi ambayo Jubilee anaona pahali pengine, wanaona kama Bungoma ndio pahali pa kuja kucheza dansi yao.
Miaka 4.5 wamelala, wameamuka namna hii, wanaona 8-8 8-8 inakuja hiyo. Sasa ndio wanaanza kukimbia ati rais nakuja kuzindua mradi ya maendeleo, anakuja ati barabara tingatinga inawekwa pale, trrrr. Akitoka namna hii inabeba inarudishwa kwa store.
Lakini mwisho hasa ndugu Mudavadi akaingia akasema, ngoja niwaletee NASA, tunase hawa watu. Si alifanya vizuri?
Olundi bana befwe nende lwimbo lwa dijitali.
NASA wakisisitiza wazazi wa Bungoma kuwa kulipa karo ya shule itazikwa katika kaburi la sahau.
NASA
Sio bora tu kutolipa karo, hata kalamu serikali, hata kitabu serikali, hata uniform, hata deski.
Tunajua vile tunaweza kutengeneza Kenya hii.
NASA aidha imedai kuwa wapinzani wao hawana nia ya kuimarisha ugatuzi.
Ugatuzi tunaleta pesa ya kutosha mashinani ili magavana wetu waweze kupata pesa ya kuimarisha maendeleo.
NASA vile vile imetoa mipango wa kufufua viwanda katika eneo la Magharibi ikiwemo Mumias na Pan Paper.
Hiyo Kitinda Dari imekwama. Walitoa ahadi ya kwamba wakishika watafufusha. Imefufushwa. Imefufushwa. Nzoia Sugar Company ina sheta sheta na mkongojo.
Pesa za Sugar Development Levy 239 million zilikuwa zimetumwa kwa Mumias Sugar Company ili zitumike kwa maintenance ya factory. Watu walikuwa wanamwambia leta milioni 10 ziende kufanya kampeni ya Jubilee.
Sasa tarehe 8 NASA wanawataka wafuasi wao kujipanga vilivyo na kupiga kura kwa wingi.
Wamekuja hapa wanasema wanataka only 10%. Yaani wamezoea hongo ya 10% mpaka hata kura wanakuja hapa kusema muwahonge na 10%. Mtawapatia?
Hapo kesho NASA watazama katika kaunti ya Vihiga kabla ya kukamilisha ziara yao ya magharibi katika kaunti ya Busia Jumapili. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.